Taarifa ambazo zimetufikia muda huu, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba marehemu Francis Ogolla aliyekuwa ni mkuu wa majeshi nchini Kenya atazikwa pasipo mwili wake kuwekwa kwenye jeneza. Kaka yake mkubwa Kanoni ameeleza Jenerali Ogolla alifariki dunia Aprili 18, 2024 baada ya helikopta aliyokuwa akisafiria pamoja na maafisa wengine 9 wa jeshi hilo kuanguka. Kifo cha kiongozi huyo mkuu wa jeshi nchini Kenya kilitangazwa na Rais wa Kenya William Ruto. Taarifa za kituo cha habari cha Citizen Digital nchini Kenya jana kimenukuu kaka yake huyo akisema maziko ya kaka yake yatafanyika Aprili 21, yani leo hii hapa, na yatakuwa rahisi kwani mdogo wake alitaka kuzikwa ndani ya saa 72 baada ya kufariki dunia. Amefafanua Jenerali Ogolla alimuonyesha eneo ambalo atazikwa jirani na nyumba yake katika kijiji cha Mori, kaunti ya Siaya. Japo kiongozi huyo alikuwa ni Mkristo, alichagua kuzikwa pasipo mwili wake kuweka kwenye jeneza kwa mujibu wa kaka yake ili kupunguza gharama kwa familia. Hata hivyo, amesema taratibu za mila pamoja na desturi za kabila la Wajaluo zitazingatiwa. Peris Onyango, dada wa CDF Ogolla, amefichua kuwa kaka yake alijiandaa kwa kifo. Amesema wakati wote alipomtembelea alimweleza jinsi maziko yake yanapaswa kuonekana licha ya yeye kumzuia na kumtaka kuondokana na mawazo ya vifo. Amesema Ogolla alimweleza kipo kifo hasa kwa askari ambao kazi yao ni kwenda mstari wa mbele vitani. Anasema kifo hicho cha ghafla kimetia jamii nzima katika hali ya simanzi kwa kuwa kaka yake alikuwa ni msaada kwenye jamii, amesema Paris. Amesema alikuwa ni mkarimu aliyesikiliza matatizo yanayowakabili wanakijiji katika kijiji chake. Alisaidia kanisa kuhakikisha linakamilika, akatoa kisima cha maji na kutoa misaada kwenye shule alizosoma, amesema. Ndio maana taarifa za kifo chake zilipotangazwa tu watu walikuja kwa wingi kumuombeleza kwa sababu hakuwa na mipaka, alisema kaka yake huyo.